Tumekutana kama kamati ya mawaziri wa kilimo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kujadili mambo mbalimbali yanayohusu kilimo. Na kwa kilimo hapa ni pamoja na mifugo na kuna mambo mengine ya uvuvi ambayo tumeyajadili hapa, pamoja na kwamba iko kamati ya mawaziri ambayo inashughulikia masuala ya uvuvi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuangalia mikakati ya pamoja ya kuendeleza kilimo katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na mambo mengine ya kupambana na vitu kama nzige, vile vile kuweka mikakati ya kuongeza biashara ya mazao na mifugo kwa kupitisha itifaki ambayo inatoa mwelekeo wa namna ya kukagua usalama wa vyakula. Tumekutana hapa kuangalia utekelezaji wa mikakati ya bara la Afrika katika masuala ya kilimo, kuhakikisha kwamba tunaendeleza kilimo na kuhakikisha kwamba kweli kilimo kinachangia maendeleo ya uchumi wa nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwa kweli kikao kimeenda vizuri sana, na mimi nina uzoefu kidogo na vikao vya Afrika Mashariki kwa sababu nilianza kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha mwaka 2013. Kwa nimehudhuria vikao karibu vyote mara nyingi. Hiki ni kati ya vikao ambavyo vimeenda vizuri sana. Tumeshiriki nchi tatu hapa kwa kufika hapa ambapo ni Burundi, Kenya na Tanzania, na wenzetu wa Rwanda, Uganda na Sudani ya Kusini wameshiriki kupitia mtandao. Kwa hiyo tumemaliza mkutano vizuri sana, tumekubaliana kila kitu. Mambo makubwa ni yale ya kutengeneza mazingira ya kuongeza biashara vizuri kati ya nchi zetu, na sisi tuna maslahi kwa sababu katika nchi zote hizi sisi kwa kweli ndio kapu la chakula katika nchi za Afrika Mashariki, na ndio maana mimi nimekuja, pamoja kwamba nilikuwa na mkutano jana Dodoma na vikao vingine mpaka usiku, nimeendesha asubuhi kuja mimi mwenyewe kushiriki kwenye hiki kikao kwa sababu tunataka kujenga mazingira ya kuweza kuuza bidhaa zetu kwenye nchi zote hizi za Afrika Mashariki. Hilo ni moja kubwa, lakini jingine ni kukubaliana kwamba tuwe na namna fulani ya kufuatilia na kutathmini mambo yote ambayo tumeshakubaliana hapo kabla. Kwa mfano yale ambayo tulikubaliana katika vikao vilivyopita, wakati huo sijawa hata waziri, kuhusu namna ya kutekeleza makubaliano ya nchi za Afrika katika suala la kukuza kilimo, kwamba kila nchi ifanye tathmini na kufuatilia utekelezaji wake. Tumezungumzia masuala ya mbolea, na sasa hivi kwa kweli mbolea kwetu sisi ni muhimu sana, kwa sababu naona bei ya mbolea inakwenda juu, lakini hii itakuwa mzigo mkubwa sana kwa wakulima. Kwa hiyo kuna sera ambayo imeletwa hapa na tumesema tupate fursa ya kuiangalia vizuri, ambayo tutaangalia kama tunaweza tukafanya juhudi za pamoja ambazo zitapelekea kuweza kupata mbolea kwa bei rahisi katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa sisi tumekubaliana kwamba hili ni swala muhimu, lakini tunahitaji kwenda tukakaa tukalifanyia kazi. Mwezi wa 9 tutakuja hapa na hakika tutakuwa tumeliweka vizuri ili tuweze kulipitisha kwa ajili ya kukuza kilimo hapa nchini. Tayari yako makubaliano kuhusu aflatoxin, sio kitu kipya katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na ndio maana wakati ule kulivyokuwa na kelele nilirudia mara kadhaa kwamba tufuate tu itifaki ya Afrika Mashariki, wala haina tatizo. Kuna kiwango cha aflatoxin ambacho kinavumilika na kiwango hicho kimewekwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukisema mahindi ya mwenzako hayana aflatoxin, unachotakiwa umepima na kuonyesha kwamba hamna. Na sisi hatuna mpango na hatutaki sisi tumuuzie mtu chakula ambacho kina madhara. Kwa bahati nzuri vipimo vinafanyika mpakani na karibia asilimia 99.999999 ya mahindi yanapopimwa yako vizuri. Haya mengine ambayo tunakuta yana utata kidogo, wakati mwingine ni matatizo ya vipimo. Kwa hiyo itifaki ya namna ya kushughulikia swala la aflatoxin, sumu kuvu, imekuwepo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na tuna wajibu wa kuitekeleza, kwa sababu sisi wote tuna wajibu wa kulinda afya za watu wetu na kulinda afya za wale ambao tunauzia chakula chetu. Na sisi tunajali sana swala la sumu kuvu, sio tu kwa sababu tunataka tuuze vyakula vyetu nje, lakini kwa sababu ya usalama wa watu wetu hapa ndani ya nchi. Ndio maana tuna mradi mkubwa kuliko nchi yote Afrika wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza sumu kuvu katika baadhi ya vyakula vyetu. Sasa nitoe taarifa tu. Kwa sasa biashara imefunguka, vipimo vinafanywa mpakani, wenzetu jirani zetu wanapima na sisi tunapima, tunaona kabisa kwamba hili sio changamoto. Kwa sababu bahati nzuri sehemu ambayo mahindi yanatoka kule kote mahindi ni salama na wakulima wengi wamefundishwa namna ya kutunza yale mahindi. Kwa hiyo si swala tumelizungumza hapa umuhimu wa kuendelea kuimarisha usalama wa vyakula kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na aflatoxin, yani sumukuvu. Lakini swala la sumukuvu tayari Afrika Mashariki ina itifaki yake. Na mtakumbuka tulivyopata changamoto mwanzoni, tulisema sisi tunachotaka tufuate tu ile itifaki.
Tukifuata ile itifaki wala mna tatizo. Na kama kweli kuna shehena inataka kuvuka mpaka ikagunduliwa kwamba ina aflatoxin, hata sisi wenyewe tutakubali kwamba isiende, kwani sisi hatuna mpango wote wa kwenda kuumiza watu wengine kwa kupelekea vitu ambavyo havifai, lakini chakula chetu kiko salama.